Kwa hiyo bodaboda tumewasikia, maafisa usafirishaji tumewasikia, machinga tumewasikia, na mama zangu wa mamalishe tumewasikia. Na mamalishe tembeni mkideka kabisa, kwa sababu na mke wangu aliwahi kuwa mamalishe. Na akitokea mtu ile migambo wale waliokuwa wanawasumbua sumbua, akigusa sahani yako mwambie unagusa sahani ya mke wa waziri mkuu hapa. Kwa hiyo tumepokea hizi, naomba mridhie, tutakaa na taasisi hizi za kifedha na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tutatue mkwamo popote pale unapojitokeza kuhusiana na lengo. Nia ilikuwa njema sana, kwa sababu ni kweli hizi fedha kuna maeneo mengi, hata nyie hapo mmekiri, zilikuwa zinaenda kwenye makundi ambayo hayakukusudiwa. Ni kweli kabisa, zilikuwa zinaenda kwenye makundi ambayo hayakukusudiwa. Vikundi vingine vilikuwa hewa, hata havifanyi kazi. Kwa hiyo zilikuwa zinaenda kwenye maeneo ambayo watu wanagawana na vikundi hivyo hata havifanyi kazi. Serikali ilitaka fedha hizi zije kwenu ninyi wenyewe mnaofanya kazi. Kwa hiyo tutatatua tu hili tatizo la kuhusu mnapataje, lakini lengo ni kwamba zije kwenu mnaofanya kazi hiyo. Kwa hiyo hii tutaifanyia kazi na yenyewe tutawasiliana mapema. Kuna maeneo mengine ambayo mmeongelea yanayohusiana sheria na kanuni zile ambazo huwa zinabadilishwa kwa kupitia bajeti yetu ya serikali. Sasa hivi ndio bajeti ya serikali imeanza. Tunaweza tusiite kundi lote hili kwa ukubwa wake. Tutawaita viongozi wenu, tukae na wenzetu wa mamlaka ya mapato, tukae na wenzetu wa Wizara ya Fedha, ili tunapokwenda kubadilisha sheria.
Maduka ya kubadilishania fedha.
Mnakumbuka zile zingine tulikuwa tunazibadilisha kupitia bunge. Hatuwezi tukatamka tu leo hapa kwa sababu ni sheria zilizotungwa na bunge. Lakini tutakaa kabla ya bunge la bajeti ili ziweze kuingia kwenye bunge la bajeti na ziweze kubadilishwa kama tulivyobadilisha zile zingine. Hoja zenu ni za msingi, tumepokea na zina mashiko. Kwa hiyo tutafanya utaratibu ule ili ziweze kufuata taratibu zile ambazo tumekuwa tukizitumia. Nimepokea na ile ya masuala ya faini. Ni iwe sawa sawa na gari. Tunaweza hata tukaongeza kwa bodaboda. Kama gari ni siku 7, bodaboda na bajaji hawa ni wadogo, tunaweza tukaongeza ili wajikusanye kusanye. Na mimi nilishasema katika baadhi ya mikutano, tuna rais wa mfano kwa kuwahurumia Watanzania. Alipochukua madaraka alisema hataki kuendesha serikali kwa fedha ya dhuluma. Fuatilieni, hii haijawahi kutokea. Ni hali ya juu sana ya kujali haki, ni hali ya juu sana ya kuwahurumia unaowaongoza. Na akaelekeza mamlaka ya mapato, kama kuna mliochukua fedha zaidi ya makadirio warudishieni. Mimi niliwahi kuona kwenye vitabu vitukufu tu, lakini rais wetu amefanya na watu wamerudishiwa. Anasema kama mmechukua zaidi ya iliyotakiwa warudishieni. Fuatilieni watu wa maduka ya fedha za kubadilishia, maduka ya kubadilishania fedha. Ilikuwa imekadiriwa fedha kuliko ambayo ilitakiwa, walirudishiwa. Na taasisi zingine zote tuenende na uelekeo huo aliotoa Mheshimiwa Rais. Kama tumekubaliana hii ni faini, hatuna haja ya kubambika bambika makosa ili fedha ile iwe kubwa. Tuende na utaratibu ule ule ambao tumekubaliana. Lakini pia kama tumekubaliana kwamba hii ni faini, mpeni kitendea kazi chake ili akatafute fedha. Huna haja ya kushikilia kitendea kazi na huku unasubiri faini.